Tumeona hii imetokea kwa wasanii wengi tofauti tofauti.
Mm.
Iliwahi kutokea kwa Mzee Yusuf, ikatokea kwa Sumali na wasanii wengine wengi ambao waliamua kuachana na muziki na kurejea kwa Mola wao, si unanielewa?
Mm.
So the same kwa msanii Snura ambaye taarifa kubwa kutoka kwake siku ya leo ni kuhusiana na yeye kuachana na masuala mazima ya muziki. So hiyo ni taarifa ambayo ameitoa leo kupitia waandishi wa habari ambao alikuwa anazungumza nao, na ametaka pia hata nyimbo zake sasa hivi zisipigwe kwenye vyombo vyovyote vya habari, si unanielewa vizuri?
Mm.
So leo tukaamua kumvutia waya ambaye alikuwa ni meneja wake HK, na cha kwanza ameweza kuchana kuhusiana na issue ya Snura kuweza kuachana na muziki.
Mm. Majanga. Mm.
Kwa upande wake kama meneja wake ameipokeaje, lakini pia kitu gani ambacho kimepelekea Snura kuweza kuachana na masuala ya muziki?
E bwana we.
Kwanza kabisa Snura nimefanya naye kazi almost miaka 12. Katika miaka 12 ambayo nimefanya naye kazi, alikuwa ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu kwa muda mrefu sana. Ni ukiachana na show zake unazoziona anafanya kwenye stage, nyimbo zake anavyoimba na nini, lakini kama ulipata nafasi ya kufanya naye interview, unaweza ukagundua Snura ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu sana. Yaani nakikumbuka tukio moja ambalo alishawahi kutokea katika harakati zetu za muziki. Nakumbuka ilikuwa Masasi kwenye PA, ilikuwa naenda kwenye PA, ilijaa kundi la watoto wengi na watu wazima walikuwa wakikimbilia gari. Kwa hiyo wakati wale watoto wanakimbilia gari, mtoto mmoja aligongwa na baiskeli kama sikosei au na gari. Ilipelekea Snura, hilo tukio lilipelekea Snura akaacha kabisa kufanya PA na kubeba yule mtoto kumpeleka hospitali kuhakikisha kwamba mpaka huyu mtoto amekaa sawa, basi na mimi ndio nitaendelea na shughuli zingine. Haraka haraka mtu mwingine tu aweze anaendelea na shughuli zake, angejua mtoto kaumia mwenyewe, asingetaka kujishughulisha, lakini kwa sababu ana hofu ya Mungu, basi moja kwa moja ilimpelekea kwenda kuhakikisha kwamba huyo mtoto anapata matibabu na vitu kama hivyo. Swala lake ya yeye kuacha mziki aliniambia before almost miaka kama miwili nyuma, alinieleza kwamba bwana, mimi nataka niache mziki niingie kwenye dini mazima. Kwa hiyo mambo ya mziki nitaacha. Kwa hiyo taratibu taratibu nitakuwa nafuta nyimbo zangu YouTube, taratibu taratibu nitakuwa nafuta nyimbo zangu kwenye digital platform zingine ili kusiwepo na hizo nyimbo. Lakini kubwa zaidi mimi ni sitaki yani watu wapige nyimbo zangu. Kwa hiyo mimi nilijaribu kumshauri, nikamwambia kwamba unawezaje kuwakataza watu wasipige nyimbo zako? Je, watu wote watakusikia? Kuna watu wengine hawatakusikia, kuna wengine watakusikia, lakini mbona kama ni ngumu sana. Naona watu wengi ambao wanafanya hivi vitu hawakatazi nyimbo zao zipigwe. Mara nyingi watu wanamuomba tu Mungu asaidie watu waache kufanya hivyo vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akanambia ya, lakini mimi pointi yangu kubwa ni kwamba sitaki watu wapige, kwa maana mtu akipiga ni la kwake hilo, yeye mwenyewe ameamua kutafuta vita na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba mimi nishasema nyimbo zangu zisipigwe, kwa hiyo naomba nyimbo zangu zisipigwe. Mimi nikamwambia sawa, kwa sababu ni wazo lako na umeliamua na unataka kulifanya, basi hakuna shida, wewe unaweza ukafanya kile ambacho moyo wako umedhamiria. Kama management, kiukweli kabisa mimi kwenye swala zima la kufuta ufutaji wa nyimbo nililiacha kwake, kwa sababu hata YouTube channel hadi mara ya mwisho mume wake ndio mtu ambaye alikuwa na handle hiyo unit kaba hiyo YouTube channel. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa wanafuta nyimbo taratibu taratibu. Nafikiri mpaka kufikia leo wamefikia kuongea nyimbo zisipigwe. Sidhani kama kutakuwa na nyimbo hata moja kwenye YouTube. Kama itakuwepo basi itakuwa ni makosa ambayo ni ya kwao wao wenyewe, lakini wao ndo walikuwa na hiyo kitu na digital platforms na nini. MX ni mtu ambaye alikuwa na hizo platform zetu, kwa hiyo ni mtu ambaye pia anafahamu hili swala, nilishamwambia muda mrefu na tayari walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba zinafutwa baadhi ya nyimbo zake.
The Switch.